Tukizungumzia Simba ya sasa hivi inagusa kwenye thamani ya bilioni ngapi?
Sisi thamani yetu kwa mchanganuo ambao ulifanyika ama tathmini ambayo ilifanyika miaka 8 iliyopita ilikuwa ni bilioni 20. Kwa hiyo hakuna badiliko jipya ambalo limefanyika hapo kwa maana ya tathmini mpya ambayo imefanyika. So tunapozungumzia sasa ni bilioni 20.
Bilioni 20. Lakini kuna klabu zimeenda mbali zaidi, bilioni 100 msemaji.
Ndio.
Unaziona kweli kwenye vilabu vyetu 16 hapa?
Ndio.
Kuna klabu inafika bilioni 100.
Wametaja wenyewe, sasa utabishana nao wao wenyewe.
Lakini kwa jicho lako la kisoka.
Hapa. Wao wenyewe ndio wamejitaja hivyo. Sasa unawabishiaje? Yaani mimi wewe useme bana mimi Betha thamani yangu ni 10,000, hapo mimi nikubishie. Sana nakubishiaje? Si wewe tu mwenyewe huwezi kubisha. Wewe mwenyewe tu umekaa bana, acha nijidanganye namna hii. Sasa mimi Sisi tunakubishiaje?
Kumbe wamejidanganya.
Yaani
Kwa hiyo tafsiri ni kwamba wamejitekenya wenyewe.
Sasa sisi wao wenyewe wameamua.
Mara tano ya hii bilioni 20.
Sawa, haina shida. Haina shida.
Kubali kirahisi.
Sasa tunabishana nini? Sasa tunabishana nini hapa? Yeye mwenyewe kaamua kujiwekea hiyo bei.
Au kujiweka kando kubishana uongo.
Sasa unakaa unabishana na watu wehu kabisa.
Kwani nyie kwa upande wenu mlikuwa na vigezo gani ambavyo mlikuwa
Ungeniuliza hilo swali miaka 8 iliyopita, sio leo.
Kwa sasa hivi nataka tu
Leo sina majibu, miaka 8 iliyopita.
Kwa sababu hiyo bilioni
Leo sina majibu, ungeniuliza miaka 8. Tumemaliza maswali.
Hatujamaliza. Msemaji kwenye Simba Day.
Sababu jue sisi tumetoa tathmini yetu miaka 8 iliyopita.
Ni kweli.
Uje uniulize leo mlitumia vigezo gani? Leo kweli jamani? Kweli?
Hapana.
Kweli leo jamani, kweli?
Kwa sasa hivi uwezekano umepanda thamani yake.
Kawaida ya bidhaa inapanda thamani. Hasa bidhaa inayokuwa. Ukiangalia Simba ya 2016 wakati tathmini inafanyika na Simba hii 2025 ni Simba mbili tofauti. Vitu vingi vimeongezeka thamani. Brand imeongezeka thamani, imekuwa namba 5 kwa ubora Afrika. Wakati tunatoa tathmini ile ya kwanza, Simba ilikuwa haiko popote kwenye viwango hivi. Thamani yetu imepanda sana. Na ukitaka kuangalia hilo, angalia aina ya wadhamini ambao tunawapata hivi sasa. Kwa hiyo thamani yetu imeongezeka maradufu, lakini hatuko hapa kutaka kushindana na mtu yeye si thamani yake kiasi gani. Kila mtu atakaa ataji-evaluate yeye mwenyewe, basi inatosha.
Kwenye hoja hiyo hiyo, Simba ni ya iko kwenye tano bora kwenye Afrika. Kipindi hicho nazungumza ilikuwa haiko katika nafasi hiyo. Value yake unaweza ukaizungumziaje na